Tunapochanganya takataka zote sehemu moja zinakuwa na madhara kwa sababu ule mchanganyiko unapochanganya labda takataka za kiogania na takataka ambazo zimetokana na electronic waste, zile za elektroniki zina kemikali sumu ambayo inatoka mle, na hizi za kiogania zenyewe kuna wadudu ambao, kwa hiyo ina maana zinapochanganyika pale zinaweza zikasababisha madhara kwenye afya ya binadamu pia. Kama ulishakuwa na mrundikano wa takataka sehemu moja, kuna ule muozo unaweza kuzalisha hewa ya methane ambayo inaweza kusababisha moto, na pia harufu ambayo inaweza kusababisha madhara kwenye afya ya binadamu. Kuanzia kwenye level za majumbani, tuwe na utaratibu wa kutenganisha taka zote zinazozalishwa nyumbani. Zile za kiogania ambazo ni zinatokana labda jikoni, mabaki ya chakula, mboga mboga, tuwe na utaratibu mzuri. Zile zinazofaa kuwapa wanyama wawape wanyama, lakini zile takaoza pia wanaweza wakatengeneza mbolea kwa ajili ya kuweka kwenye bustani. La hasha kama pia hakuna, lakini pia kingine cha muhimu kuwa na vihifadhia taka tofauti, cha kiogania pembeni na vya taka ambazo ni rejelezi pembeni.
Kwa kweli sasa hivi mwamko ni mkubwa, na mwamko umekuwa mkubwa kwa sababu ya Baraza la Mazingira tangu lianze kuendesha shughuli zake kidijitali. Kwa sababu kuna mifumo mbalimbali ambayo imeanzishwa na Baraza la Mazingira kwa ajili ya kuendesha shughuli zake kidigitali. Sasa na taarifa zimewafikia wananchi wengi. Hata saa hizi ukiingia kwenye mahoteli ya Dar es Salaam utakuta kuna dustbin tatu zimekaa sehemu moja. Japo tu wengi hawajaziname, hawajaziweka majina kwamba hii itunze nini, iwekwe nini, iwekwe nini, iwekwe nini. Lakini angalau tayari tumeanza, yani tunaona mwitiko ni mzuri na mkubwa.